بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni usiku wa tarehe 30 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka wa 1441, katika darsa ya kitabu Jawami'ul Akhbar الإمام سعدي رحمه الله تعالى، تفيك الحديث 89، حديث 89. قال رحمه الله تعالى: عن ابن مسعود رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يدعو فيقول: اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. رواه مسلم. هذا حديث جامع لأبواب الخير. Hii hadithi imekusanya ndani yake milango yote ya khairi. Wama yanbaghi ala al-insan fi'luhu li salahi halihi wa ma'alihi fi dunya wal akhirah, na kile kinachompasa Muislamu kufanya ili kutengenea hali yake, kadhalika kutengenea dunia yake na akhira yake. Kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam يدعو بهذا الدعاء الجامع لخيري الدنيا والآخرة. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akimuomba Allah subhanahu wa ta'ala dua hii ambayo pamoja na maneno machache yaliyoko ndani yake, lakini dua hii imekusanya khairi ya dunia na akhira. Na hivi ndivyo ilivyo ukifuatiliza adhiya alizotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam na alizokuwa akiomba nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam, utakuta kuwa ni adhiya ambazo zimekusanya mambo mengi sana ya dunia na akhira. Tizama kwa mfano hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika dua yake, Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa min duni taqyid lahuma, akataja uongofu na uchamungu bila ya kufunga, si uongofu katika jambo fulani ama uchamungu katika jambo fulani, la, ameomba uongofu kwa ujumla na uchamungu, min duni taqyid lahuma. Limadha? Liyatanawala kulla ma yanbaghi an yahtadiya ilayhi min amri al-ma'ash wal-ma'ad wa makarim al-akhlaq, wa kulla ma yajibu an yattaqiya minhu min ash-shirki wal-ma'asi wa radha'il al-akhlaq. Kwa hivyo hapa ndani hii dua yagusia kila ambacho yampasa mwanadamu awe Ataongoka katika kukifuata katika mambo yake ya kidunia na ya akhira, katika tabia njema. Kadhalika kila ambacho ni wajibu kujikinga nacho katika madhambi, kuanzia shirk na madhambi mengineyo, na tabia zozote ambazo si nzuri hazimpasi Muislamu kuwa nazo. Allahumma inni as'aluka al-huda, ay an yahdiyahu ila as-sirat al-mustaqim, amuongoze katika njia iliyonyoka katika kila jambo lake. Tena wattuqa, an yuyassira lahu fi'l al-awamir wa yakuffahu عن فعل ما حرمه عليه. التقى هو العلم النافع والعمل الصالح. تقوى kuwa amuomba Allah amfanyie wepesi katika kufanya yale aliyomwamrisha na kujiepusha na yale ambayo ameyakataza. Kiujumla, kila ambalo Allah amemwamrisha amfanyie wepesi kulifuata, na kila ambalo Allah amelikataza amfanyie wepesi kujiepusha nalo. Kwa hivyo hii dua ukiitizama kuanzia mwanzo hapa utakuta kuwa ni dua jami', imekusanya khairi ya dunia na akhira. Allahumma inni as'aluka alhuda wat-tuqa wal-afaf wal-ghina. Al-afafu al-iffatu an kulli ma harrama Allah alayhi, ni mtu kujiepusha na kujizuia kutokamana na kila ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amemharamishia. An ya'uffa عن كل ما حرم الله عليه فيما يتعلق بجميع المحارم التي حرمها الله عز وجل. Kila ambacho Allah amekiharamisha wamuomba Allah subhanahu wa ta'ala akuruzuku afaf, yani kujiepusha na mambo yote ambayo Allah ameyaharamisha. Na kadhalika hapa yaingia ayo Allah atamuhifadhi amma fi aidi nas, kutokamana na vile vilivyomo katika mikono ya watu. Kwa hivyo Allah akuhifadhi kutokamana na kuomba usiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, hata katika jambo lako unalohitajia ambalo mwanadamu ana uwezo nalo, kule kumnyoshea mkono na kumwambia nipe, pia Allah akuepushe na hilo jambo. Na hii pia ingia katika maana ya nini? Al-afaf. Yahsabuhum al-jahilu aghniya min at-ta'affuf ta'rifuhum bisimahum la yas'aluna an-nasa ilhafa. Au mng'ang'anii mtu akamuomba. Ikiwa mtu mwenyewe amekupa alhamdulillah, hakukupa alhamdulillah. Yuafaf. Na mara nyingi wakumbusha ikhwa ili jambo kuwa da'wa ya ahli sunnati wal jamaa imepata nguvu sana, na miongoni mwa sababu ambazo Allah amezijalia ni sababu ni al-iffa, mtu akatosheka na kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amemruzuku. Wal-ghina, almuradu bihi al-ghina amma siwa Allah, mtu kutosheleka na kutokamana na asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ay al-ghina 'anil khalqi, kutosheleka kutokamana na viumbe. فالإنسان إذا وفقه الله ومن عليه بالاستغناء عن الخلق صار عزيز النفس غير ذليل. Mtu yoyote ambaye Allah subhanahu wa ta'ala atamuwafikisha Kutosheleka kutokamana na viumbe, basi atakuwa ni mwenye izza katika nafsi yake, hawi mdhalilifu hata siku moja. Alhamdulillah. Na wallahi jarib hili jambo katika maisha yako, utajikuta kuwa Allah subhanahu wa ta'ala atakupa izza katika nafsi yako ya ajabu sana. Kutosheleka na kile ambacho Allah amekuruzuku, ukatosheleka kutokamana na kuwatafuta viumbe wa Allah, ukawa muelekea Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Hili jambo humpa izza mwanadamu na humuondolea udhalilifu. لأن الحاجة إلى الخلق ذل ومهانة. Mtu kuhitajia viumbe na kunyenyekea chini ya viumbe ni udhalilifu, humfanya mtu akawa mdhalilifu. Walhajatu ila Allah ta'ala izzun wa ibada. Lakini ukiwa haja yako umhitaji Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, basi ndani yake kuna izza, na hiki kitendo ni ibada. في هذا الحديث أن الذي يملك النفع والضر والهداية للخلق هو الله وحده. Katika hadithi hii tupata faida kuwa yule anayemiliki manufaa kuwanufaisha watu, anayemiliki madhara, anayemiliki hidaya ya kuwaongoza watu, anayemiliki yote hayo kwa viumbe wake ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. La malakun muqarrabun wala nabiyyun mursalun wala ghayruhuma. Hakuna malaika hata akawa karibu vipi na Allah subhanahu wa ta'ala amepewa hili jambo, wala hakuna mtume yeyote aliyepewa hili jambo. Ambaye aweza kukudhuru au kukunufaisha ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Na hili jambo liweke katika moyo wako na daima liwe mbele ya macho yako, umtegemee Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, atakutosheleza katika kila haja uliyokuwa nayo. Kwa hii dua, pamoja na kuwa mtu akiiona aweza kuiona ni dua ya maneno machache, lakini ndani yake imekusanya khairi ya dunia na akhira. Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Wala ikuchukui muda mrefu kuiomba. Katika sujud unapomaliza kuleta adhkar zako, muombe Allah, Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Maneno manne tukiona, lakini ndani yake amebeba khairi ya dunia na akhira. Na tukumbushana tena tushikamane na dua alizotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maneno machache lakini amebeba mambo makubwa sana. Ama zile dua wanazozitunga watu, wakati mwingine mtu yuatunga kwa sababu ishuke tu mteremko, usikie raha tu ule mteremko ule. Allahumma taqabbal minna salatana wa ruku'ana wa sujudana wa tasbihana wa anana. Yanasikia raksi na sasa ulivyosema Allahumma taqabbal minna salatana, ikiwa swala yako itakubaliwa, rukuu itakataliwa na sujudu itakataliwa, si yatosheleza? Wengine kama yuasherehesha mlango wa fiqh ama kama atoa mawaidha, yani katika ile dua ni kama sasa ingeuka ni mawaidha, si dua tena, sababu yale yanayozungumzwa pale ndani sasa ni mawaidha. Wallahu musta'an. Na haya ukiona utayaona ya ajabu sana, yani mpaka uona saa nyingine mtu yozungumza huyo ama yuomba dua, pale ndani panapoongezwa mambo mengi sana. Allahumma anqulhum min dhiqi al-luhud wa marati'i ad-dud ila jannati al-khulud fi sidrin makhdud wa talhin mandud wa ma'in maskub. Sasa umetoka huku kwenye dua wasoma Qur'ani, sasa tujui mawaidha ni Qur'an.
Sasa we muombe tu Allah subhanahu wa ta'ala wale maiti wa Kiislamu awaingize peponi, yatosha. Allahumma adkhilhum aljanna, tosha basi. Hivyo visa virefu na vileta ni atidaa fi dua, na Mtume sallama mambo ameyakataza. Leo waweza kumwona mtu katika dua yake aomba, lakini kumbe yale maneno mingi yalikuwa yatoshelezwa na maneno machache aliyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa tafuta adhiya alizoziomba Mtume sallallahu alaihi wasallam, adhiya ambazo Mtume sallallahu ameziomba, basi shikamana nazo. Adhkar Mtume sallallahu alikuwa akileta, shikamana nazo. Kuna faida nyingi na kubwa sana ndani yake kuliko kujishughulisha na mambo ambayo yametungwa na watu. Watu wametunga mengi. Leo ukienda katika maduka ya vitabu ya mubtadia, ndani yake utaona vituko vya ajabu sana. Kuna kitabu chetu Ad-Du'a mustajab, dua yenye kukubaliwa. Nani anakuambia yakubaliwe dua? Wewe unjuaje kama hiyo dua yako yakubaliwa? Una uhakika gani? Angalia jur'a mtu alikuwa nayo. Na hii haikufanywa hivyo isipokuwa kuwafanya wale awamu maskini, hii dua kubaliwa hii, wacha nichukue, ndio wanunue kile kitabu. Kisha ukitizama kule ndani ametunga tunga dua yeye mwenyewe, kisha ashakwambia pale dua yake yakubaliwa. La, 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 makosa, makosa. Wallahu almusta'an. الحديث التسعون عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أحب أن يزحزح عن النار ويدخل الجنة فلتأته منيته وهو يؤمن بالله واليوم الآخر وليأتي إلى الناس الذي يحب أن يؤتى إليه. رواه مسلم. الله أكبر. من أحب أن يزحزح عن النار, anayependelea awekwe mbali na moto, aepushwe na moto, wayudkhala aljanna, na aingizwe peponi. Maneno haya yamefanana na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz, yule atakayeepushwa na moto akaingizwa peponi, huyo basi amefaulu. Alladhi yasma'u hadha alkalam min kitabillahi azza wa jalla tatuqu nafsuhu ila hadhihi az-zahzaha wa dukhul aljanna, nafsi yake yataka kuepushwa na huo moto na kuingizwa peponi kweli, na nafsi yake yataka ile fauz na kufaulu kulikotajwa. Lakini hal yakfi lidhalika al-amani faqat, yatosheleza kuwa wewe wataka tu kuepushwa na moto na kuingizwa peponi, ukawa watamani tu peke yake, natamani mimi? La. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema yule anayependa hilo, kuepushwa na moto na kuingizwa peponi, faltatihi maniyatuhu wa huwa yu'minu billahi wal yawmil akhir. La budda min al-iman billahi jalla wa ala. Jambo la kwanza kabisa ni wajib kumwamini Allah jalla fi ula, kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Na kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wamuamini utendaji kazi wake ar-rububiyya, na waamini kustahiki kwake ibada al-uluhiyya, kadhalika waamini majina na sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa illa idha kana ghayru mu'minin billahi jalla fi ula faljannatu alayhi haram, ikiwa humwamini Allah subhanahu wa ta'ala, basi janna kwako wewe itakuwa ni haram. Taib, ikiwa janna ni haram, Masiruhu ila an-nar khalidan mukhalladan, nasallallahu al-afiyah. Atakaa milele ndani ya moto wa jahannam, wal billah. Na ikitajwa al-iman hapa, faltatihi maniyatuhu wa huwa yu'minu billahi wal yawmil akhir. Al-iman idha ufrida dakhala fihi al-islam, yaingia ndani yake al-islam. Faman laysa bimuslimin wa laysa bimu'minin fahuwa min ahli an-nar, yeyote ambaye si muislamu na si mu'min, huyu ni katika watu wa motoni, wal billah. Kwa hivyo akitaka kuepushwa na moto mja na kufaulu kwa kuingizwa katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi na apambike na sifa hii mwanzo ya kumwamini nani? Allah subhanahu wa ta'ala na siku ya mwisho, wal yawmil akhir. Na kuamini siku ya mwisho ni kuamini kila kilichoelezwa katika Qur'ani na Sunna katika yale mambo yatakayojiri kwa mwanadamu baada ya kuondoka duniani, kuanzia anapofariki, masuali ya malaika, adhab al-qabr na naim al-qabr, kuendelea mbele mpaka akhira, masala ya mizan na sirat na mengineo katika yale yaliyotajwa katika Quran na Sunna, ni wajibu juu yako kuyaamini, ndio uambiwe kuwa kweli huyu ameamini siku ya mwisho. Waliyati ila an-nasi alladhi yuhibbu an yu'ta ilayhi. Tumeona sharti la kwanza ni haki ya yule aliyeumba Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili la pili sasa ni katika muamala wa al-makhluq, kiumbe. Kwa hiyo la budda an yakuna muhsinan fi ta'amulihi ma'a rabbih wa ma'a khalqihi. Ili aingie mtu peponi ni lazima awe mwema katika kuamiliana na Mola wake na kuamiliana na wanadamu wenzake. Bi an ya'ti linnas bishay'i alladhi yuhibbu an yu'ta ilayhi, awafanyie watu kile kitu ambacho yeye apendelea watu wamfanyie. Kwa tasarruf yoyote unaotaka kumfanyia ndugu yako Muislamu, mwanzo jiweke nafsi yako, je, naridhika mimi nikifanyiwa kitu hiki? Kwa hivyo ukae ufikirie, hal taqbaluhu au la? Lau kama mtu atakufanyia wewe utakubali au la? In kunta taqbaluhu fala ba's. Ikiwa kile unachotaka kukifanya wewe utakikubali ufanyiwe, basi endelea kumfanyia mwenzako. Wa in kunta la taqbaluhu fatawaqqaf. Ikiwa hukubali wewe kufanyiwa hivyo, basi tawaqqaf, usiendelee, usifanye hivyo. Kwa mfano, wataka kumfanyia mzaha mwenzako na kukithirisha mzaha, na wajua kuwa mwisho atakasirika. Kwa hiyo kule kukithirisha kumfanyia mzaha, je, wakuridhia kwa nafsi yako wewe? Waridhia mtu akufanyia wewe mzaha, au kwa kumwita jina ambalo halikubali, ukamwita jina buku wako? Watu wako namna hiyo. Mimi najua watu wapenda sana kuwapagaza wenzao majina fulani, na yeye ana lake, akipewa hilo hugeuka rangi. Sasa kaanza fulani kadha fulani kadha, watu wamnyamazia tu fulani, kisha ambiwa mara badilika. Sasa ikiwa we huridhii kufanyiwa hivyo, kwa nini wafanyia wenzako? Makosa. Ikiwa wewe huridhii nafsi yako kufanyiwa jambo, basi usimfanyie mwenzako. Na hii ni katika ukamilifu wa imani. Kwa usimfanyie ndugu yako Muislamu jambo ambalo wewe mwenyewe huridhiki kufanyiwa. Kile ambacho waridhia nafsi yako kufanyiwa, mfanyie mwenzako.
Na hii kaida ukiweka katika maisha yako utaishi na watu vizuri sana. Utaishi na watu vizuri sana. Wale wanaokuchukia na wanaokupenda utaishi nao vizuri sana. Usimfanyie Muislamu isipokuwa kile ambacho waridhia wewe ufanyiwe kwa nafsi yako. Kama vile yatakikana umpendelee ndugu yako Muislamu kile cha kheri unachojipendelea nafsi yako, kadhalika usimfanyie ndugu yako Muislamu isipokuwa kile ambacho wewe mwenyewe ukifanyiwa utaridhia. Ikiwa hutaridhia, basi usimfanyie ndugu yako Muislamu. Makosa makubwa. Kwa katika yale ambayo ameyataja Mtume sallama ni sababu ya mtu kuepushwa na moto na kuingia peponi, waliyati ila nasi alladhi yuhibbu an yu'ta ilayhi, waliyati ila nnas alladhi yuhibbu an yu'ta ilayhi. La kwanza ni kumwamini Allah na siku ya mwisho. La pili alilotaja Mtume sallam ni kuwa awafanyie watu kile ambacho apendelea kufanya. Na hili jambo laingia katika kila nyanja ya maisha yako, hata katika biashara, miamala yako ya kidunia. Una bidhaa mbovu umeificha, mwenzako iwaja aulizia, hii hapa nzuri, si mbaya hii, kitumia hii, kuna fulani anatumia nzuri. Wewe waridhia mtu akikufanyia hivyo katika biashara? Wamfanyia ghushi ndugu yako Muislamu, huridhii? Basi usimfanyie mtu. Hii katika kila jambo na kila mahali katika subhanallah. Maneno ya Mtume sallam haya machache, lakini yaingia kila mahali. Hata nyumbani we na mkeo, usimfanyie mkeo kile ambacho wewe huridhie ya kufanyia wewe. Hebu wafikiria watu wangeweka hii kaida katika maisha yao, wangeishi maisha gani? Kwa mtu hafanyi jambo mpaka mwanzo afikirie, je, kama ningelifanyiwa mimi hivi ningeridhia? Nisingeridhia? Basi wachana nalo, wacha nijiepushe nalo, nijiweke mbali nalo. Kwa nini? Kwa sababu mimi mwenyewe siridhii kufanyiwa kitendo kama hiki. Vipi nimridhie mwenzangu kitendo kama hiki? Kwa hiyo hili neno la Mtume sallam, waliyati ila nnasi alladhi yuhibbu an yu'ta ilayhi, ni neno pana sana, kunjufu. Na ndio maana al-Imam Sa'di akaitaja hii hadithi katika orodha ya hadithi ya Jawami' al-Akhbar, Jawami' al-Akhbar, sababu hapa amekusanya ahadith ambazo maneno yake ni machache, lakini ndani yake ni maana kubwa mno. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.